Karibu siku nyingine ambapo tunakutana kwenye programu yetu ya kila siku hapa UBA TV. Tunaenda kuzungumzia masuala mazima ya kimichezo. Leo tunaenda kuiangalia Young Africans, wananchi hawa ambao wamekuwa na trendi nzuri kutoka msimu uliopita mpaka msimu huu, wanaendelea kukong'ota watu, lakini bado wameonekana kuwa na madhaifu kwenye sehemu ya kikosi chao, hasa kwenye safu ya ushambuliaji. Tunalielekea dirisha la usajili, dirisha dogo hili ambalo huwa linaanza Disemba 15 au sometimes inakuwa 16 mpaka Januari 15 ya kila mwaka. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni gumzo kubwa kwenye kikosi cha Young Africans, kumekuwa na rotation ndogo ya kikosi. Lakini ni kwa sababu gani? Ubora wa wachezaji, kunaonekana kuna gap kubwa kutoka kwa mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine. Sasa tunataka tuone ni kitu gani ambacho uongozi wa Young Africans kwa kushirikiana na benchi la ufundi la klabu hiyo wataenda kufanya kwenye soko la usajili. Mimi ni Usama Hamisi Usama, niko na host mwenzangu ambaye ni, lakini tutakuwa na wachambuzi ambapo ni karibu yangu hapa ni mchambuzi anayejulikana kwa jina la Yusufu Ramadhani Mpuma.
Nyika JR. Lakini pia kushoto kwangu hapa nipo na Senior Edo.
Hao ndio wachambuzi ambao tutakuwa nao kwenye siku ya leo, ambapo tutakuwa tunaenda kuangalia yale ambayo yanaendelea kwenye kikosi cha Young Africans. Fadhili na Yusufu na Leonard, karibuni.
Asante, asante.
Tunaenda kuangalia mada ambayo inahusiana na Young Africans kwenye kikosi chao. Baada ya kuwa wamefanya vizuri kwenye msimu uliopita, msimu huu bado wanaendelea pia kufanya vizuri. Tunaenda kuangalia ni sehemu gani ambapo kuna ombwe ambapo wanapaswa kuongeza ubora, kwa maana kuongeza wachezaji wenye ubora mkubwa ili waweze kuifanya Young Africans iendelee kuwa timu imara, timu nzuri ambayo itakuwa na ushindani wa kutosha kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika na kujihakikishia ile nafasi ya kurudi tena kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Tunaelekea kwenye dirisha la usajili, lakini wakielekea kwenye mchezo wa Jumamosi, Kocha Gamondi amesema yeye haoni uhitaji wa kutumia mawinga. Hebu tuanze kwanza kwenye kauli yake aliyoitoa hii leo kwamba haoni sababu ya kwa nini atumie mawinga, ili hali tunaifahamu Young Africans ni timu ambayo imekuwa ikiwa bora sana ikiwa na mawinga. Walikuwepo Dede Jonas Lunyamila, alikuwepo Simon Msuva, alikuwepo Shamte Ali, alikuwepo Bernard Morrison, Tuisila Kisinda na Morocco sasa hivi yupo, ingawa hapati nafasi ya kutosha, lakini ni winga ambaye anastahili kuwa na nafasi kwenye kikosi cha Young Africans kulingana na ubora wake. Lakini Gamondi kwa sababu haamini kwenye winga hajawapa nafasi ya kutosha. Hii kauli yake ina maana gani tukielekea kwenye soko la usajili na kwa wale wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans? Yusufu.
Kwanza kocha Gamondi amekuja, ameonekana ana mfumo wake tofauti na Nabi aliokuwa nao hapo awali.
Okay.
Ukiangalia kocha Gamondi amekuwa ni muumini wa kucheza na viungo wengi. Ana takriban anakuwa anaingia na viungo wanne mpaka watano kutokana na mahitaji ya mechi husika. Ukiangalia kauli yake aliyosema kwamba yeye hahitaji mawinga typical. Ni sahihi kutokana na mfumo wake na jinsi tumeona hata kwenye mechi kadhaa za hivi karibuni. Yanga imekuwa inacheza na viungo wengi, imekuwa ikiposesi mpira. Yanga ya msimu huu imeshinda mechi mbili za magoli 5, ni idadi kubwa sana ya magoli ambapo kwa misimu ya hivi karibuni sidhani kama Yanga iliwahi kufanya hivyo. Na ukiangalia pia msimu uliopita kocha Nabi alikuwa anategemea zaidi, alitengeneza timu icheze kitimu zaidi. Kocha Gamondi anaonekana sana ni muumini wa wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kuchezea mpira. Tukiangalia hata kwa sasa hivi Yanga ni wachezaji wale wenye uwezo wa kuchezea mpira zaidi ndio wanayepata nafasi. Aziz Ki, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Khalid Aucho, Mudathir Yahya Abasi. Ukiangalia hata pale kwenye striking force ya Yanga amekuwa akimpa nafasi kubwa sana Clement Mzize kutokana na uwezo wake wa kupokea mpira, kuficha mpira, kudribble, ana uwezo wa kudribble na miguu yote miwili, ana uwezo wa kupiga kulia na kushoto. Kocha Gamondi mimi naamini kauli yake ni sahihi kutokana na mfumo sahihi anaouamini yeye kwamba kucheza na viungo wengi inampatia matokeo.
Edo, kwenye wachezaji sasa hawa ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans wanapaswa kufanya nini ili waingie kwenye mfumo wa Gamondi? Kwa sababu tayari ameshaweka wazi kwamba yeye anatumia sana wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira kama alivyosema Yusufu. Hawa wachezaji wengine kwa mfano Farid Musa, Jesus Ducapel Moloko, akina Crispin Ngushi, Dennis Nkane, wafanye kitu gani ili waweze kuingia kwenye mfumo wa Miguel Angel Gamondi?
Cha kwanza inabidi waingie kwenye mfumo wa kocha mapema na kuingia kwenye mfumo inabidi wamwaminishe katika mazoezi, katika uwanja wa mazoezi. Kocha anaangalia upande wa mazoezini.
Okay.
Akiona mchezaji ambao anacheza ndivyo sivyo katika uwanja wa mazoezi, aidha akampa nafasi katika mechi inayofuata au mechi ambayo inawakabili mbele. Kwa hiyo ukimwona Jaze Morocco, ukimwona Ngushi, ukimwona Farid Musa pamoja na Konkoni, ni wachezaji ambao ukiwaona kabisa katika mechi wakipewa nafasi, unaweza wachezaji hawa mazoezini walikuwa wajitume vile kocha anavyotaka au walikuwa waendani na matakwa ya kocha katika viwanja vya mazoezi.
Pasi na shaka Maxi Mpia Nzengeli amekuwa ni mchezaji mwiba sana toka akitokea FC Maniema pale DRC Congo, lakini pia Stephane Aziz Ki kutoka Ivory Coast pia kuja hapa Tanzania, lakini pia Pacome Zouzoua. Usipohusisha typical wings za klabu ya Yanga, I mean left wings, lakini pia right wings, unaenda kuwa na comparison ya kiwango gani kuaminisha kwamba unaenda kuscore magoli yaliyo mengi kuwafikia hawa ambao walikuwa ni wachezaji ambao wanacheza pembeni? Unamaanisha kwamba aina gani ya selection ya kikosi ambacho kitaanza kinaenda kucheza na striker ambaye anajua kuifumania nyavu, kuiona nyavu kama ilivyokuwa msimu uliopita kwa Fiston Kalala na Yahya Yusuf?
Na ukiangalia kocha Gamondi amekuwa na viungo hao uliowataja, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Aziz Ki. Ukiangalia kwa Yanga jinsi ilivyo na kutengeneza magoli, kocha Gamondi amekuwa yani hamtumii sana striker. Striker amekuwa akimtumia kwenye kutengeneza nafasi za magoli. Yani ukiangalia hata Yanga jinsi wanavyocheza, striker akienda kusimama pale, yani endapo mpira utachezwa, yani striker anakuwa anaongezeka kwenye kutengeneza, yani anakuwa ni mchezaji anayeongezeka kwenye kutengeneza nafasi. Hilo limethibitika kwa uthibitisho kwamba ukiangalia hata sasa hivi Yanga jinsi ilivyo, asilimia kubwa wachezaji wanaofunga magoli ni viungo wa washambuliaji. Aziz Ki ana magoli 7, Maxi Nzengeli ana magoli 7 pia, Pacome Zouzoua ana magoli 4. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambayo viungo wa katikati wanakuwa na magoli mengi kushinda striker. Ni sahihi kocha Gamondi mfumo wake wa viungo wengi unamlipa kwenye kuwa na viungo wengi.
Timu ya Mtibwa ni miongoni mwa timu bora sana na zimekuwa ni klabu kongwe nchini Tanzania mpaka imefika mara kadhaa kuchukua ubingwa. Anaenda kucheza pasi na kutumia typical winger. Unajua wachezaji walio wengi wa klabu ya Yanga tunajua kabisa matokeo yanayopata huko pembeni, lakini 1v1 against forward line ambaye ni Clement Mzize au Kennedy Musonda anaenda kukutana labda na golikipa Mtibwa Sugar ambaye ana uzoefu kidogo kwenye ligi. Kuamini kwako wewe kama mwalimu, pasi na kutumaini kwamba utapata matokeo au hutopata matokeo kwenye selection yako, kati ya Mzize na Kennedy Musonda, accuracy yao iko wapi zaidi, Edo, moja kwa moja?
Kati ya Clement Mzize pamoja na Kennedy Musonda, labda kocha angejaribu kidogo kumtumia Kennedy Musonda kuweza kucheza mechi ya inayofuata, kwa sababu ukiona Kennedy Musonda ana quality nyingi, pia ana connection na mawinga wa pembeni. Ukimwangalia anaweza connection na Pacome Zouzoua, anaweza connection pamoja na mawinga wa pembeni, kwa sababu Pacome ni mtu ambaye anatengeneza nafasi nyingi kwa forward wa mbele pale. Kwa hiyo ukiona mpira mingi ya kutengeneza nafasi huwa ni mipira ambayo yenye speed na yenye kasi. Kwa hiyo ukimweka Clement Mzize nahisi hata endana na ile movement ya Pacome, kwa sababu Pacome ni mtu ambaye ni mwepesi na pia ni mtu ambaye mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi ambayo ya wazi kabisa. Lakini ukimwangalia Kennedy Musonda ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kumaliza mpira kwa staili yoyote. Hata mpira ukiwa kwa juu ana uwezo wa kuruka, anaweza akashinda. Hata mpira ukiwa chini ana uwezo pia hata kushinda katikati ya mabeki. Ila ukiangalia kwa Clement Mzize ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kumaliza mipira ambao ukimpa, ambao ukimwacha na beki anaweza akapress. Ila kwa Kennedy Musonda mpira ambao ya kupress hana uwezo sana mpira wa kupress. Yeye uwezo wake ni mpira ambao umpe nafasi ambao mpira ambao uliokufa.
Pasi na shaka Kennedy Musonda ana exposure na ana experience kubwa kumzidi Clement Mzize, lakini unapokuwa unahitaji washambuliaji, mara nyingi sana watu tunazingatia uwezo wao wa kuruka na uwezo wao wa kutumia miguu. Nguvu kubwa ambayo yupo nayo Kennedy Musonda anamzidi Clement Mzize. Wewe kama ni mwalimu, uwepo wako wa kuselection, kwa sababu unajua tunapozungumzia forward tunazungumzia engo ambayo sasa hivi inauzwa kwa gharama kubwa sana ya gharama, kwa maana ya kununua wachezaji.
Epusha na nafasi nyingine zote za uwanja, kwa sababu tunajua kabisa timu inapokuwepo uhakika mkubwa ni kwenye sehemu ya scoring, kwa maana kupata magoli. First half and second half Young Africa wakianzaga mara nyingi sana na Clement Mzize, huwa yanakuwa matokeo ni kupata kunakuwa na ugumu kuliko akianza Kennedy Musonda. Wewe pasi na kumuona Aziz Ki, pasi na kumuona Maxi Mpia Nzengeli, pasi na kumuona Pacome Zouzoua ambao wanaenda kumlisha Kennedy Clement Mzize, ungeenda na nani moja kwa moja?
Kama ningekuwa ni Gamondi ningeenda na Kennedy Mzize kwa sababu ana vitu vingi sana. Pia ni mfawaji ambaye ana uwezo mkubwa sana kumaliza mpira katika spidi yoyote. Ukimpa nafasi yoyote iwe ya namna gani, ukimpa pasi ambayo ina uwezo wa kushinda popote alipo, hata akiwa amekaba na mabeki. Unaona Kennedy Moses ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kushinda hata katikati ya mabeki, ana uwezo pia hata kushinda hata kwenye mipira cross, ana uwezo wote wa kushinda. Ila ukimwona Clement ni mchezaji ambaye ni mzito kwenye kuruka, ila kwenye kuwa against na beki ana uwezo wa kupress, anaweza akashinda. Ila ukimwona tofauti ya maforward wawili, kwa mimi ningekuwa ni Gamondi ningeenda na Kennedy Musonda.
Ede Leonard anasema angelikuwa yeye ndo Gamondi angeenda na Kennedy Musonda kwenye ile safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Sasa tunaelekea kwenye dirisha la usajili. Wote tumeitazama the way ambavyo Yanga inacheza kuanzia kwa Djigui Diarra mpaka mtu wa mwisho uwanjani, namaanisha yule ambaye huwa anapewa mamlaka, majukumu ya kucheza nambari 11 uwanjani. Tunaiona Yanga kuna sehemu ambapo imekuwa na madhaifu. Kuna wakati wana concede sana mipira ya juu, hasa kwenye eneo la katikati ya ukuta wa Young Africans, lakini kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wameshacheza michezo mitatu, wamefunga magoli mawili. Hii inaonyesha ni namna gani kwenye safu ya ushambuliaji bado hapajakaa sawa sawa. Ni namna gani au ni sehemu gani ambazo viongozi wa Young Africans kwa kushirikiana na benchi la ufundi la Young Africans chini ya Miguel Angel Gamondi wanaweza wakaingiza wachezaji ambao wanaweza wakaja kubeef up kikosi cha Young Africans na kuifanya Young Africans iendelee kuwa bora. Kuanzia namba 1 kwa Diarra mpaka 11, ni wapi Yanga wanahitaji kuingiza watu? Tuanze na Edo.
Sehemu ambayo Yanga Africa anatakiwa aingize maingizo mapya, kwanza tunaanzia kwa goalkeeper. Ukimwangalia Diarra ni goalkeeper ambaye mwenye status kubwa barani Afrika, lakini anaomfuatia sasa kipa namba 2 na kipa namba 3 hawawezi kufika au kufikia zile nusu ya status ya Diarra, kwa sababu mpira tunaujua, mpira kuna kuumia, mpira kuna kuitwa timu ya taifa. Akikosekana Diarra, unaona kabisa viongozi, mashabiki wengi wanahofu katika mechi ambazo zinaofuatia. Kwa hiyo tuliona kipindi cha nyuma pale kukutana na kule Uarabuni na Wydad, unaona Diarra alikosa nafasi ya kucheza kule, akapewa Metacha, na unaona basi zaidi ya mashabiki wengi wakilalamika, why Metacha, kwa nini Diarra siwepo?
Yeah. Metacha Mnata. Yeah.
Sababu tumemwona ile timu ya taifa alichelewa kurudi kuungana na wenzake.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachokiona wasajili golikipa mwingine mwenye status ambayo ina click kama Diarra. Cause Metacha tunamuona Metacha kwanza nje ya uwanja ni ana nidhamu mbovu. Pia ukimuona Msheri majeruhi yanamgharimu sana.
Tukiendelea kuchagiza hapo hapo kupitia sehemu ya goalkeeping, kuna incident ambazo zinatokea kwenye bodi ya ligi kwamba wachezaji wa kigeni wamekuwa na utovu wa nidhamu. Tanzania kumekuwa na wachezaji ambao ni wazao wana handle pressure na mihimili yote ya utovu wa kinidhamu, lakini kwenye sehemu ya goalkeeping kuna umuhimu wa kwenda kusajili golikipa wa ambaye ni pro au kuna umuhimu tubakie Tanzania kwa kina Lameck Kanyoka? Yusuf.
Ukiangalia kwa goalkeeping kinachohitajika ni ubora golini, so kwamba mchezaji anakuwa na kitu gani, yaani no matter what amefanya nini, kinachohitajika ni ubora golini. Mimi nikiangalia kwenye Yanga idara ya goalkeeping wana Diarra, wana Metacha Mnata na Abutwalib Mshery. Naenda tofauti kidogo na mchambuzi mwenzangu Edo. Ukiangalia Yanga, Abutwalib Mshery ni mchezaji aliopitia kwenye misingi na makuzi mazuri ya mpira wa miguu. Amekuwa ni golikipa ambaye ana mwendelezo mzuri, sema kwa kipindi cha hivi karibuni amekuwa na majeraha. Mimi Abutwalib Mshery ni golikipa ambaye ni tegemeo la Tanzania kwa kesho. Ukiangalia Abutwalib Mshery ana uwezo wa catching yake ni nzuri, ana uwezo wa kuanzisha mashambulizi kupitia miguu yake miwili. Ni golikipa mzuri, ni majeruhi tu. Tukiangalia Metacha Mnata, Haiti na Muofa, golikipa mzuri. Tukirejea hata msimu uliopita mechi dhidi Yanga dhidi ya TP Mazembe, Uwanja wa ugenini, Yanga anashinda goli 1-0 dhidi ya TP Mazembe. Metacha Mnata alidaka na alikuwa golikipa bora kwa raundi hiyo, kwa kipindi hicho msimu uliopita kombe la shirikisho. Alikuwa golikipa bora, ni golikipa ambaye alifanya mambo mazuri, na mimi naamini Metacha Mnata ni mambo ya nje ya uwanja tu yanamharibu, lakini ni golikipa mzuri na sioni sababu yoyote ya viongozi wa Yanga kusema kwamba wanahitaji kwenda kusajili golikipa moja kwa moja.
Tukiangalia the way ambavyo Young Africans inavyocheza, tumeshajadiliana kuhusiana na mawinga, lakini kuna tetesi kwamba wanamhitaji Bola Lobota kutokea timu ya DC Motema Pembe ya nchini Kongo. Huyu ni winga ambaye anacheza kulia, anacheza kushoto. Gamondi ameshaweka wazi kwamba hahitaji mawinga kwenye timu yake. Young wameshaanza kumapproach huyu mchezaji. Unadhani Yanga wanapaswa kuachana naye na kwenda kuangalia maeneo muhimu ambayo Gamondi anaamini ndio uti wa mgongo wa timu yake, kwa maana waachane na Lobota then waende wakatafute mshambuliaji pase ambaye atakuja kuwaonyesha namna gani ambavyo mshambuliaji anavyofunga, Kennedy Musonda na Clement Mzize. Kwangu mimi hawa watu wawili hawaendani na kile ambacho Yanga wanachokifikiria. Wanahitaji kupata mtu pale juu. Yanga wanapaswa kuachana na hizi tetesi za Bola Lobota.
Ukiangalia Bola Lobota, mchezaji kutoka taifa la Kongo, anacheza winga ya kulia kushoto, ni mchezaji mzuri, ana uwezo wa kutumia nguvu, ana uwezo wa kufunga. Nikimwangalia ni mchezaji kweli atakuja kuofa kitu kwenye idara ya ushambuliaji ya Yanga, lakini tukiangalia kwa Yanga jinsi ilivyo kwa sasa hivi, kama kweli watakuwa wanamhitaji huyo mchezaji na wakampata, ni mchezaji ambaye atakuja kuwaongezea kitu. Maana tukiangalia Yanga ya sasa hivi kweli ndio Maxi Nzengeli ni kiungo.
Lakini Gamondi hamuhitaji, hahitaji mawinga.
No, huyo mchezaji ana uwezo wa kutokea katikati pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kucheza, yani tunasema ile half space.
Kule DC Motema Pembe anasifika na ubora wake uliomfanya Tanzania tumfahamu ni kutokea winga ya kulia au winga ya kushoto.
Naam. Yeah. Lakini the way unajua kucheza winga ndio sahihi ni winga, lakini winga unaicheza vipi?
Okay.
Tukiangalia kwenye Yanga Gamondi jinsi anavyocheza, sio kwamba hana mawinga. Tukiangalia hata Maxi Nzengeli anacheza half space. Nikiwa nasema half space namaanisha nini? Anacheza kama winga, nusu winga na nusu kiungo.
Maji.
Kwa hiyo huyo mchezaji pia Bolo ni mchezaji ambaye anaweza pia kuja kusaidia Yanga kwenye nafasi yao ya ushambuliaji, kwa maana huyo mchezaji pia ana nguvu, ana uwezo wa kumiliki mpira, ana uwezo wa kupunguza wachezaji wawili watatu, ana uwezo wa kushuti kwa mguu wa kulia na kushoto, atawasaidia. Na tukiangalia hizo ni tetesi, hizo ni tetesi.
Lakini ndio hizi hizi ambazo huwa zina develop na zinakuja kuwa uhalisia.
Kama watampata ni big yes.
Tukielekea sehemu ya katikati ya uwanja kwa klabu ya Dar es Salaam Young Africa, nazungumza na Edo. Kumekuwa na machaguzi ya walinzi ambao mara zote tumezoea wakiwa wanaonekana, Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job Kazi, lakini pia tumekuwa tukimwona Ibrahim Bacca Varane. Unahisi kuna hitaji la ongezeko la sehemu hiyo kwanza, kabla tujaelekea upande wa kulia, kwa maana ya mabeki wa pembeni wa kulia na mabeki wa kushoto pembeni? Hapo katikati kwanza, tunapoanzia kwenye huo utatu mtakatifu wa pale katikati, kuna hitaji ongezeko au hatuhitaji ongezeko kwenye hili dirisha dogo ambalo tunaliendea moja kwa moja?
Na kwa upande wa mabeki ya katikati, Yanga wanahitaji ongezeko la beki mmoja, kwa sababu ukiona mabeki waliopo Bakari Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Ukiangalia Dickson Job na Ibrahim Bacca sasa hivi wako kwenye performance nzuri sana, ila ukiangalia kwa Bakari Mwamnyeto kuna ukakasi kidogo. Ukakasi gani? Huenda labda umri umeenda, labda anacheza
Na umri bado ni mdogo kabisa
Yaani Edo, kwa kasi wako huko kwa Mwamnyeto.
ukakasi huko Mwamnyeto. Sasa kwa Mwamnyeto ukiangalia sababu sasa hivi nasema ni ukakasi.
Tusikilize kwa kasi wako huko.
Ukiona mechi nyingi ambazo Mwamnyeto amezicheza, kuna yale makosa ambayo ya kujirudia Mwamnyeto huwa anafanya, ni mambo ambayo yanaigharimu sana timu. Kwanza ukiangalia mechi ya Al Ahly iliyochezeka jijini Dar es Salaam, ile goli aliloshinda Cristao ni makosa ambayo Mwamnyeto huwa tunamuona mara kadhaa kadhaa anarudia kuyafanya.
Okay. Pestao.
Hata ukiangalia mechi ya Mimosa ni makosa yale yale ambayo anajirudia. So Mwamnyeto nadhani sijajua kwa sababu sijajua, yani bado sijajua ni utoto au labda ni vitu ambavyo anacheza kimazoea.
Mwamnyeto utoto hana.
Basi anacheza kimazoea, na kimazoea ni senior ila.
na ameshakuwa senior tayari. Lakini tukizungumza, tukirejea kidogo mechi ya Young Africa na Medeama, umeangalia Jonathan Sowah, yani alimpeleka hivi, kamrudisha hivi, kamlambisha nyasi.
Unahisi ni fitness level au ni sehemu ya marking space?
Mi naomba ningeongezea hapo kidogo.
Sawa.
Ukiangalia mechi dhidi ya Medeama ya Ghana, Yanga walienda na mfumo ule ule waliocheza dhidi ya Al Ahly, mabeki watano, viungo watatu na washambuliaji wawili, huku mabeki wale wawili wa pembeni Kibabage na Yao Yao Kouassi walikuwa wanapanda zaidi. Wakipanda walikuwa wanamwacha Khalid Aucho peke yake kwenye holding midfielder. Sasa ukiangalia homework ya kocha wa Medeama, alitumia akili kubwa sana. Kivipi? Zile nafasi ambazo mabeki wa Yanga wanaziacha, Nickson Kibabage na Yao Yao Kouassi, ndipo ambapo mawinga wa Medeama walipokuwa wanasimama. Unakuta walikuwa wakipata mipira Medeama, wanarusha mipira mirefu kwa Justin Soa, kwa Jonathan Sowah. Ni mchezaji ambaye mwenye ability kubwa kwenye kudribble, ana nguvu, ana uwezo wa kupunguza mabeki wawili watatu. Sasa ukiangalia Dickson Job alikuwa anacheza upande wa kulia kwa mabeki wale watatu, yani mabeki central back tatu zile.
Yusufu, sorry.
Naam.
Tunachotaka kukifahamu hapa, Young Africans wana ulazima wa kuongeza beki wakati?
Au hakuna ulazima?
Ni ulazima kwanza. Yanga wana beki mwingine wakati, lakini amesajiliwa, lakini haja prove, ameshindwa kuprove.
Ameshindwa kupata namba.
Gift Fred kutoka Uganda alikuwa na form nzuri, lakini ameshindwa kuprove.
Yes.
Labda ligi ya Tanzania ni ngumu. Mi naona wana uhitaji, yani tusiumeume maneno, kata Gift Fred, tafuta beki mwingine ambaye anakuja kusaidia mabeki wengine wakati ya Yanga.
Ni kweli Kibwana Shomari ameshindwa kufua dafu kumsaka pale alipo Yao Yao Attohoula Kouassi.
Ya, hii inaonekana iko wazi kabisa. Kibwana Shomari ameshindwa kuclick kama Yao Yao alivyo click. Labda huenda katika mechi ya mazoezi huenda Kibwana labda haiko bado haiko physical, yaani physical ya kucheza ile nafasi kama anavyocheza Yao Yao, ila ukimwangalia Yao Yao vile anavyocheza ni mchezaji ambaye ukimuona kwanza anaweza kukuofa nyingi, anaweza akaenda mbele kushambulia na pia ni mwepesi wa kukaba. Ila ukimwangalia Kibwana Shomari ni mchezaji ambaye anaweza kukupa ofa ya kukaba, ila kwenye kushambulia bado ni mzito au bado hana uwezo wa kwenda mbele kushambulia.
Kuna kitu kimoja ambacho tumeona kwenye safu ya ulinzi wanahitajika kuongezeka. I don't think kama kulia na kushoto, wewe unadhani Yanga wanapaswa kuongeza? Wewe kwa mtazamo wako wanapaswa kuongeza?
Ni sehemu kubwa sana,
Wanapaswa kuongeza kulia au kushoto?
sehemu ya kushoto.
Okay, sehemu ya kushoto wanapaswa kuongeza. Basi endelea na swali lako.
No. Mimi nikiangalia, mimi napigana kidogo na huyu.
Sawa.
Yaani tukiangalia kwenye sehemu ya kushoto kuna mabeki wengi sana Yanga. Kuna Nickson Kibabage, kuna Kibwana Shomari, kuna Lomalisa, kuna mchezaji aliyomtoa kwa mkopo kwenda JKT Tanzania, somebody Bryson Raphael.
Kibabage, Lomalisa, Bryson Raphael.
Ni wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Ya sasa ukiniambia waingie sokoni mimi siwezi nikakuelewa. Nickson Kibabage tukirejea kwenye mechi ya mwisho aliyocheza dakika 90 dhidi ya Medeama ya Ghana, ni mchezaji mwenye, yani alikuwa anaonekana anaofa kila kitu, anazuia, anashambulia. Na Yanga walinyimwa goli kupitia yeye, ikasemekana kwamba yuko offside na lakini haikuwa offside.
Kwa hiyo upande huo hakuna haja ya kuongeza watu kulia au kushoto.
Hakuna haja kabisa, hakuna haja.
Lakini kulia kule kama mtu amejitawalisha kule, yani yao yani
Yaani ndo misingi alikuwepo
Ni
kachukua kijiji kaondoka nacho.
yeye kwamba timu haichezi.
nikirejea pale pale, nabaki pale pale kwenye hoja ya msingi kwamba kocha Gamondi anaamini wachezaji wenye uwezo mkubwa sana kwenye kuchezea mpira. Tukiangalia Yao Yao ni mchezaji ambaye anakuofa, anapokea mali, anafinya, anatoa pasi.
Yule mtu
Ya, tukirejea Kibwana Shomari, mimi huwezi ukaniambia kwamba hajakliki kwenye timu ya Yanga. Kwa sababu gani? Msimu uliopita mpaka Yanga anafika fainali kombe la shirikisho, Kibwana Shomari alikuwa anacheza.
yeye ndio kwa nguzo kule. Yeye ndio kwa nguzo upande wa kulia.
Ya, alikuwa anacheza. Sasa nikirejea Kibwana Shomari, labda kocha tu hajaamua kumpa nafasi, lakini Kibwana Shomari
Au ndo ile kwamba wachezaji pia tuna homa za vipindi, ikifika mahala kuna mtu anakuja anajicement kwenye eneo lako. Lakini nikiamini kuna mechi ya Young Africa msimu uliopita USM Alger alipokuwa anakicheza, umeona Kibwana Shomari akiwa very full packaging, lakini sasa hivi ametawaliwa kazini kwangu kuna kazi Yao Yao Attohoula Kouassi.
yeah.
Ninachokiamini kwamba ameshindwa kucompete naye kwenye uwanja wa mazoezi, kuaminisha kiwango chake kwenda kwenye battlefield ambayo ni mechi hizi za kawaida.
Ya, kweli hiyo ni asilimia kubwa sana inaonekana kwamba ameshindwa katika uwanja wa mazoezi kucomplete au kuwa na performance ambayo inaendana na Yao Yao, kwa sababu ukimuona Yao Yao pamoja na Kibwana Shomari ni wachezaji ambao ni wanacheza aina moja, nafasi moja, ila katika uwanja wa mazoezi Unaona kabisa Yanga wanamzidi kwa uwezo mkubwa sana Kibwana Shomari.
Sasa naomba twende haraka kidogo. Pale juu kuna watu wanahusishwa na Young Africans. Kuna Ranga Chivaviro the Beast, afu yupo Nathan Sowah, sawa eh?
Yeah.
Wanahusishwa na Young Africans hawa watu. Umepewa jina moja. Sowah, Ranga Chivaviro. Edo unaenda na nani?
Hapo kuna ugumu kidogo na kuna changamoto kidogo ambao
Ugumu uko wapi? Yaani umeshaona Jonathan Sowah, umemuona Ranga Chivaviro, umemuona mara nyingi sana. Nani unaenda naye? Kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans, style of play ya wale wachezaji watatu ambao wanatumika kutengeneza mashambulizi, nani unaenda naye?
mimi ningeenda na Chivaviro kwa sababu Chivaviro ukimweka pamoja na Kennedy Musonda ni wachezaji ambao watakuofa vitu vingi sana katika klabu ya Yanga. Ila ukienda kwa Nathan Sowah acheze na Kennedy Musonda, naona kidogo italeta ukakasi pamoja. Naona kuna mmoja ata drop katika uwezo wa pale mbele.
Na kuna Dar es Salaam yupo, kuna jamaa mmoja yupo Dar es Salaam sasa hivi wakiitwa Caesar Robi Manzoki, hana timu sasa hivi. Ni bonge la striker. Yeye unamuonaje, hafai pale juu?
Yaani unaangalia mchezaji ambaye ataclick pamoja ataclick na wachezaji wale wawili. Kwa hiyo kuna Mzize pamoja na Musonda. So unamsajili.
Yaani hao wameshafeli, yani wameshindwa kuisaidia Yanga. Yaani tunapozungumzia Musonda na Mzize ni watu ambao tunafahamu wamepata nafasi ya kucheza lakini hawajaisaidia timu. So tunapoenda kwenye dirisha la usajili, ni eneo gani ambalo Young Africans wapaswa kuliboresha? Tumekubaliana na safu ya ushambuliaji. Nani aje?
Ndio nakwambia katika usajili, ukisajili mchezaji unaangalia na mchezaji ambaye unaenda kumuondoa. Kwa mfano ukimuondoa Kennedy Musonda, unamtafuta mchezaji ambao au forward ambaye anaweza akaclick pamoja na Clement Mzize pale mbele. Ila usema umuondoe Clement Mzize, unamtafuta mchezaji ambaye mwenye aina kama Kennedy Musonda au zaidi ya aina ya Kennedy Musonda ambao ataweza.
Yusuf, nazungumza na wewe.
Naam.
Ukimuona Langa Chivaviro ambaye tulimemzoea msimu uliopita anafukuzana na Fiston Kalala Mayele shirikisho, this time around ni Jonathan Sowah ambaye tunamuona ni mwiba sana barani Afrika kwa sasa na anafukuziwa na Mamelodi Sundowns Afrika Kusini pamoja na National Ahli. Chaguo la kwanza kwa nao wachezaji wawili, endapo ni wewe unaitumikia klabu, selection yako ni ipi aje kufulfill nafasi ya hawa ambao tumewapa zaidi ya dakika 1000 wameshindwa kuonesha kile ambacho wapo nacho mguuni? Kwako ungeenda na nani?
Kwa mimi ningeenda na Jonathan Sowah na nakupa sababu. Ranga Chivaviro ni mchezaji mzuri, ana uzoefu na mashindano. Ni mzuri kwenye kupiga kulia, kushoto, mipira ya juu, heda na uwezo wa kufunga pia. Lakini Jonathan Sowah ni mchezaji mwenye nguvu, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kupunguza, ana uwezo wa kushuti pia. Mimi ni muumini kwa mimi ningelikuwa ni kocha. Mimi napendelea sana wachezaji wanaotumia nguvu, maana itahitajika unakwenda kucheza na National Al Ahly, unahitaji mchezaji mwenye energy ya dakika zaidi ya 90 ambaye atakuofa, yani atakupa kila kitu kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa mimi ningeenda na Jonathan Sowah kwa sababu ni mchezaji ameonekana ana ability na agility ya kwa wakati huu.
Kwenye safu ya kiungo tumeona kwenye michezo hii miwili ya karibuni amekuwa akipewa nafasi Nondo Mwamnyeto na anacheza na Khalid Aucho. Hii ina maana Mudathir Yahya kuna vitu havitimizi, ndio maana Gamondi amemuondoa kwenye kikosi chake kwenye hizi mechi za karibuni. Kuna uhitaji wa kwenda sokoni kutafuta mchezaji mwingine, au huyu ambaye alitokea Zanzibar, Hamisi Shekani, anatosha kabisa kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya na akaja kufanya partnership yake na Khalid Aucho.
Ni sahihi unavyosema, Yanga wanahitajika kuingia sokoni kutafuta kiungo mwingine mkabaji na kiungo mwingine mchezeshaji. Kivipi? Ukiangalia Khalid Aucho ni mchezaji ambaye anacheza muda mrefu sana, anahitaji kupata mbadala wake wa kuwa anamsaidia mechi nyingine ili ubora wa timu usipungue. Na ukiangalia Mudathir Yahya Abasi ni mchezaji mzuri, inawezekana tu labda kwa mechi za hivi karibuni mimi nahisi atakuwa ana majeraha, lakini kutokana labda mimi siamini kama Mudathir Yahya ameshindwa kutuprove kwamba ana uwezo wa kucheza mbele ya nani, mbele ya Gamondi.
Kiungo pekee ambaye anapigiwa chapuo kubwa sana na klabu ya Yanga kwamba anatokea pale visiwani Zanzibar, ambaye ametoka kwenye kikosi JKU, ambaye anaweza akacheza kutumia mguu wa kushoto au mguu wa kulia, lakini yeye anacheza sehemu ya midfield. Unahisi kuna ulazima huo au tuendelee kubaki na hao wawili Mudathir Yahya Abbas pamoja na Khalid Aucho kwenye dirisha dogo ile ambalo la usajili linaendelea?
Tuna ulazima wa kusajili na tuna ulazima wa kumchukua mchezaji huyo kwa sababu ukiangalia katikati pale Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Aucho ni midfielder ambaye ana uwezo wa kukaba na Mudathir ni Ambaye pia naye ana uwezo wa kukaba na pia ana uwezo wa kuchezesha. Kwa hiyo ukiona kwa hali hii sasa Mudathir Yahya anaandamwa na majeraha mengi sana. Anaandamwa na majeraha kwa sababu ukiona Mudathir Yahya asipokuwepo, majukumu mengi ya kazi huwa anaachiwa Aucho. Aucho ni mchezaji ambaye sawa anajua kukaba, ila akipewa majukumu mengine zaidi ya ukabaji, ni mchezaji ambaye unamuona kuna majukumu mengine huwa yanatia ukakasi au majukumu mengine huwa yanamkwaya. Kwa hiyo unaonekana yani Yanga wana ulazima wa kumsajili mchezaji mwingine ambaye ataweza kumsaidia Aucho pale katikati, kwa sababu Aucho akikaba inalazimu nafasi ya Mudathir Yahya apatikane mwingine ambaye anaweza akamchagiza au akamchochea Aucho aweze kucheza kwa comfortable vizuri.
Naam, hapa tunatia ukomo na tunatia nanga ya kipindi chetu ambacho kilikuwa kikikulukia asubuhi ya leo. Studioni sikuwa peke yangu mimi Fadhili Mnyika, nilikuwa na Usama bin Zuza hosti mwenzangu, lakini pia nikawa na Ramadhani Mpuma Yusufu, lakini pia tukaungana na mchambuzi mwingine ni Edo Sini, ambaye tulikuwa tukichagiza mambo kadha kadha yanayohusu klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutoka hapa nchini Tanzania, sehemu ya goalkeeping, lakini pia sehemu ya back four kwa maana ya utatu ule mtakatifu wa katikati, lakini pia tukaenda kuangalia sehemu ya midfield wachezaji au kunahitaji ongezeko la wachezaji wapya, lakini pia tukaangalia pembeni kwa maana typical winger right na left, pia kuna nyongeza au waendelee kusalia hao hao. Tukamaliza kabisa na sehemu ambayo ni ya striking force. Pasi na shaka hapo tunatia ukomo wa kipindi chetu cha UBA TV ambacho kilikuwa kikulukia asubuhi ya leo, lakini ipo siku tutakuja, tutakaa tena kuchagiza upande wa pili wa mahasimu wao mitaa fulani hivi ya Msimbazi, na maanisha Simba Sports Club, dirisha dogo, wakaimarike wapi, wakajitanue wapi kuutawala mpira wa Afrika kwa ujumla kwenye klabu bingwa. Asanteni sana.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.